Mungu ametupa formula moja ya kutajirika, na hiyo formula iko kwa Joshua 1 verse 8.
Ndio. Ehe. Joshua 1 verse 8.
Yes, Joshua,
Formula ya kutajirika ndio hii, mwanaligi.
formula ya kutajirika.
1 verse 8.
Yes, hata wacha tusome iko nini.
Yes. Formula ya kutajirika, kila mtu asikie.
Yes, formula ya kutajirika ndio hii, Joshua chapter 1 verse 8.
Tupatie.
Nitasoma peupe peupe katika lugha ya Kiswahili pola pole. Inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Yes.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Ya tafakari
Mchana na usiku.
na usiku.
Ei, unasikia inasema
Meditate.
upate kuangalia. Jambo la kwanza kuangalia. Kuangalia inamaanisha uyashike, upate kuyatenda, uapply sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo ndani, maana hapo ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapositawi.
Yes. Ndio.
That's how you'll prosper.
Yes.
That's how you'll do well.
That's how you'll prosper and that is how you will do well
Ya Kiingereza inasema that's how you'll prosper and succeed. For you to prosper and for you to succeed.
and succeed.
Hii ndio formula ya Biblia Mungu ametupatia.
Hakuna formula nyingine.
Hakuna formula ya maombi.
Kuwekelewa mkono.
Hakuna.
Anointing.
Ingekuwa kuna watu saizi wana vipara juu ya kuwekelewa mikono na hakuna kitu wako nacho kwa maisha yao. And by the way, you need to know one thing. Wale watu wanawekelewa mikono sana ndio maskini sana.
We.
Ningependa kushauri watu wa Mungu, si kila mkono ni wa kuwekelewa kichwani mwako.
Ndio.
Acha kupeleka kichwa chako kwa kila mtu akuwekee mkono, because mkono una mambo mawili: unatoa kitu ndani mwako ama unaweka kitu ndani mwako.
Amuna. Ndio.
Na kama mkono umekuwa ukiwekelewa juu yako na huo mkono hakuna kitu unapata, basi umekuwa ukitoa kitu ndani mwako from you.
Yes.
Kwa hivyo njia ya Mkristo kufanikiwa ni kumeditate, kutafakari. Na sijui kwa nini leo Mungu anatuelekeza katika hiyo mambo ya kutafakari.
It is season. Ni wakati wake.
Ni season.
Yes.
I think this October is a month of meditation.
Yeah.
Huh?
Meditate.
Hii season ya October ni kumeditate.
Ai.
Yaani tafakari haya. Na inasema usiende kushoto, usiende kulia. Angalia yale maneno ambayo yameandikwa vizuri uweke hapa. Alafu inasema yatende.
Yatende.
Receiving of the word of God minus applying the word of God is an abortion. Ukipokea neno la Mungu litende.
Ndio.
Ukilitenda inamaanisha una practice faith.
Yes.
Katika kupractice lile neno ambalo umesikia, hapo ndipo ufanisi na utajiri. Jamani wapenzi, hakuna anointing oil ya kutajirika, hakuna kitambaa ya kutajirika, hakuna msumari wa kutajirika, hakuna vumbi ya kutajirika ati jipake vumbi, ujipake jivu kama watu wa Nineve. Napata Mkristo mzuri ameacha suti, amevaa, sijui alikuwa amevaa matambara gani. Sikuwa namjua, nilikuwa ndani ya mwendawazimu ananikaribia. Na nikashindwa mwendawazimu ananijua, anajua namna gani? Anasema mtumishi, Bwana asifiwe. Mimi nidhani, nikasema mwendawazimu leo amenijua jina. Nikasema huyu lazima niombee apone huyu. Nataka kuinua mkono naangalia vizuri napata ni mtumishi.